Ukiwa kama shabiki wa Simba, jambo gani ambalo Simba wamelifanya na limekufurahisha
Kwanza kitu ambacho nimekipenda cha kwanza, kitendo cha jana kututambulishia Didi. Ile sio Didi, Didi.
DD
Didi, kwa sababu na mimi miongoni mwa watu ambao nilipitia sifa zake, nikapitia mataji aliyopitia, nikapitia uwezo wake na vitu anavyovifanya katika ufundishaji wake, na nikiangalia kikosi chetu naona kabisa tunaendana. Didi ni mtu ambaye ni kocha ambaye mwenye falsafa ya pasi fupi fupi. Ukiangalia timu bora zinazofanya vizuri, zinamiliki mpira na zinazoshinda mataji mengi zinapiga pasi fupi fupi. Kitu hicho nilichokipenda. Kwa hiyo tumempata mtu ambaye kwa wachezaji tuliokuwa nao na kwa uwezo wa kwake yeye tunaweza tukafanya jambo kubwa sana.
kupitia kwenye michuano hii mikubwa?
Acha michuano mikubwa tu, na hii michuano ya Simba Cup. Yaani tuanze kwenye Simba Cup afu tunakuja kwenye makundi.
Lakini Yanga wanajinasibu kwamba huu ni msimu wao FA, League, VPL.
Katika kitu ambacho nisikufiche, katika kitu ambacho hutakiwi kuzungumza ndugu yangu. Huwezi kuzungumza Simba afu unahitaji timu kama Yanga,
Kwa nini?
Timu ambayo hata ubunifu wao upo zero. Wewe timu mnakaa watu 24 mnaenda kubuni kutoa kalenda. Nani anatumia kalenda zama hizi? Yaani ndio angalia katika timu ambayo haina creativity department. Creative team hawana.
Kuna Senzo Mazingiza.
Huu ndio uwezo wake, ndio basi uwezo wake hafai, kwa sababu kama unakaa mna watu zaidi ya 20, mnakaa mnajadili jambo la timu, eti mnakuja na kalenda. Wewe mara ya mwisho kutumia kalenda lini? Sema tu kweli wako. Mimi mara ya mwisho kutumia kalenda mwaka 2008.